Nzioka, KTN, Makueni.
Now, residents of Thome in Laikipia Central have protested over delays in completion of the construction of a crucial bridge that has seen the only water intake blocked for 3 months rather. What was supposed to be a big relief for over 800 homesteads has now turned to be a source of agony for the residents, who are now staring at big losses after their crops dried up due to lack of irrigation water. They've also been left without water for domestic use, with each homestead now spending a minimum of 100 shillings daily in buying the essential commodity from water vendors. For over 4 decades, the residents have been pleading with the government to construct a permanent bridge across the Tigithi River in Iriuko village.
Kila mtu kutoka Thome, wale wanakaa Thome, watafaidika na kupanda mimea, maji ya domestic, hayo yote tulikuwa tunaangalia.
Hii ni daraja ile tunatumia kwa miaka 2 ama 3. Sasa sisi tuko na tabu, alibomoa intake yetu ya maji. Sasa tunashindwa ni nini tena? Anataka hata kuharibu uzazi wetu wa watoto.
Sasa ile mambo iko hapa ni ya pesa, na pesa tunajaribu kutafuta, lakini wakati wa kupata hiyo pesa haipatikani, sababu tunanyunyizia mimea na maji kutoka kwa mto. Sasa hiyo mto imefungwa, kukisemekana ni daraja inajengwa, lakini huko contractor bado lipo hata ndururu.
Bwana Kiunjuri Mwangi kile alitenda hapa amalizie bila ihenya muno kwa haraka sana kama kwawezekana, juu tunateseka juu yake.